Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SNS, karibu tena kutazama interview nyingine, na leo all the way kutoka Marekani napiga story na RHINO the Don. Huyu ni mwanamuziki mwenye asili ya hapa nyumbani, lakini pia anaishi huko nchini Marekani na amekuwa akifanya muziki huko. Inawezekana pengine kuna siku ushawahi kumuona hapa, kwa sababu sio mara ya kwanza leo mimi nafanya naye interview, na ameachia ngoma yake mpya hivi karibuni ambayo inaitwa Party, miongoni mwa ngoma kali ambazo mimi binafsi nimezisikia kwenye masikio yangu kipindi cha hivi karibuni. Mzee, inakuwaje?
Da, shwari kaka, mzima?
Kama kawa, heri huko.
Da, maisha ndo haya haya, mwanaume ali.
Mwanaume ali. Kwa nini unapenda kutumia msemo wa mwanaume ali?
Ah, mwanaume ali ni kwa sababu wanaume tumezaliwa kupambana. Sasa ukilialia nani atakaye kuletea chai?
Kwa hiyo inabidi ukomae, ukaze.
Aha.
Maisha yanaendaje? Nakumbuka mimi nawe tumeonana hivi karibuni, ulikuwa hapa Tanzania. Ni kama mwezi umeisha, sijui miezi miwili naanza kusema.
Mwezi kama mwezi na nusu sasa hivi.
Mambo yanaendaje?
Da, tunashukuru tu Mwenyezi Mungu, ndio hivyo.
Yeah, hongera sana kwa sababu nakumbuka tulivyokutana tumezungumza mengi sana na ndio hivyo ukawa umeachia wimbo wako mpya Party. Wimbo ambao naona TikTok pia unafanya vizuri, Instagram pia na nini, like unatembea. Tuzungumze kidogo kwanza kuhusiana na ngoma yako mpya Party.
Party ni ngoma ambayo nilitengeneza wakati nipo Bongo. Nakumbuka nilienda kwa Kimambo, alinitumia beat fulani hivi. Nikaenda studio, nikaenda nimeandika verse na chorus kabisa, nikijua kwamba eti naenda kuandaa ile ngoma alionitumia beat. Sasa nilivyofika studio akajaribu aka play beat pale. Sasa beat la Party nikamwambia, unajua nini baba, humu ndo tunafanya kitu tofauti. Unaona? So akaniambia kama humu unahisi kwamba tunafanya kitu cha tofauti basi andika. Nikaandika pale, tukaweka melody, ngoma ikarekodiwa hivyo. Kwa hiyo ngoma imerekodiwa Bongo, wakati nimekuja Bongo kwenye studio za Kimambo.
Kimambo amekuwa ni mshikaji wako sana kwa sababu unafahamu hii sio kazi ya kwanza mnafanya.
Yeah.
Ni producer ambaye unamwamini zaidi ama ni nini?
Unajua mimi ninavyoishi ni kwamba sitaki kumchukulia mtu ambaye namthamini kama rafiki. Sasa Kimambo ni mtu ambaye tumeshaanza kuishi kama ndugu.
Okay.
Which means Kimambo akawa na idea yake tofauti kabisa na masuala ya muziki. Akanishirikisha, akaniambia hebu ona hichi, fanya hichi, fanya hichi au tufanye hichi au nitakusaidia hichi au nisaidie hichi. So tumeshafika kwenye hiyo stage ya maisha. Ukiona unaishi na mtu alafu mmefikia hatua ya kuzungumza plani zingine tofauti na kazi, basi huyo si rafiki peke yake, basi kashakuwa rafiki ndugu.
Yeah.
Unaona, ya sasa kwangu mimi na Kimambo ni rahisi sana kufanya kazi kwa sababu yani tunachanana makavu sana. Sawa. Nakumbuka mimi last time nilimwambia Kimambo kwamba eti baba, unajua nini? Baada ya mimi kutengeneza kazi na NANDY, wakati bado tu ananitumia beat, nikamwambia baba, unajua nini? Muziki sasa hivi umebadilika. Nataka tubadilike. Ina maana nataka tuwe tunaimba international songs. Kama tutakuwa tunaimba Kiingereza, kama Kispanyola, kama Kifrench, kama Kiitaliano, nataka unanitumia beat kama hizo. Sasa akakuwa muda sana, nikamwambia unajua nini baba? Da, mimi nakupotezea kwanza kwa sababu unaona kama vile hatubadiliki, unaona? Nikaanza kutengeneza kazi na producer mwingine ambaye ni wa Nigeria, lakini still ni mtu ambaye unajua kwa sababu tumeshaanza kuishi kama ndugu, si mtu unajua watu wengine watasema da, umwamba kaniama huyu, kaenda kwa mtu mwingine. Unavyorudi unakuta vikwazo ni vingi sana, lakini nilipomhitaji alikuwa yupo na tulikuwa tunafanya kazi zingine, lakini nilikuwa nahisi kwamba eti zina sound sana ya kibongo flavor. Unaona, sasa mimi kichwani kwangu nikapiga hesabu, unajua sasa hivi ninavyotaka kupeleka mziki wangu, nikiendelea kufocus sana na bongo flavor na hivi vituko vinavyofanywa na wasanii wa bongo flavor ili waende mjini, mimi siwezani navyo. Kwa hiyo heri nitengeneze mziki ambao mataifa yote na makabila yote yatasikiliza na kuelewa, aidha wajaji ni mzuri au ni mbaya.
Yeah.
Okay. Wakati tunazungumza hapo umegusia issue ya kufanya kazi na NANDY. Of course nafahamu umefanya kazi na wasanii wengi tu wakubwa kutokea hapa Tanzania. Na collab yako na NANDY najua ililetaga shida kidogo, haikufanyika vile ambavyo ulitaka kwa sababu audio ilitoka lakini video kukawa kuna changamoto ya kufanyika. Huu usumbufu ambao umekutana nao wewe mwenyewe binafsi na wasanii wa Bongo, kwa namna moja ama nyingine imekufanya labda ufikirie zaidi kufocus kufanya kazi mwenyewe, kwa sababu unafahamu una connections pia za watu wengine wakubwa akina Chris Beat na wasanii wengine wa Nigeria na nini, like imekufanya ufikirie nini?
Mimi nilichukulia kama changamoto ya kawaida, inaweza ikatokea popote pale, hata nifanye kazi na Mjamaican anaweza akanifanyia hivyo. Kwa hiyo haikunikata sana, lakini iliniongezea elimu. Sawa, naweza nikasema kwamba eti iliniongezea elimu kuanzia kwa msanii mwenyewe na watu walionipa connection ya kufanya kazi na yule msanii hadi madirector, sijui unanielewa. So kwa hiyo nachokifanya sasa hivi ni ile elimu niliyoipata niitumie ili makosa yale tena asijirudie.
Yeah. Imekufanya tena ushindwe kuwatafuta baadhi ya wasanii ambao labda ungeweza kufanya nao kazi na ni wakubwa kutokea hapa Tanzania?
Mimi nahisi wasanii ambao nilikuwa nahisi kufanya nao kazi, nilikuwa nahitaji kufanya nao kazi, niliwafesi wote. Kuna wengine ipo lakini hazijatoka, ndio hivyo. Unajua mtu akishakuwa ni msanii mkubwa sana hayupo peke yake. Kuna ile unafanya kazi alafu ana timu, ni masi ile timu nzima ya approve ngoma. Kama timu nzima haija approve ngoma, basi ngoma haitotoka. Lakini si kwamba eti sijaachia collab nyingine na msanii kutokea Bongo kisa aliyotokea kazi ya NANDY, hapana, si kweli.
Okay. Party inafanya vizuri.
Mbona ni
Unasema?
Samani, si kibongo peke yake. Hata mimi wakati nimeachia kazi na NANDY, ile kazi na NANDY ile tayari nilikuwa nina collab za Nigeria.
Yeah.
Lakini mbona sijaachia hata moja?
Okay, so unataka kuniambia kwamba stock yako iko vizuri, kwa maana ya kwamba like collab na nini ni vitu ambavyo maybe vitakuja kutoka kama sio mwaka huu hata mwakani.
Yeah. Kaka, yaani kaka, si maneno tu, unajua wasanii wengi sana wanaongea ongea.
Silaha zipo za kutosha.
Yani ngoma ambazo zipo ndani kama albamu mbili hivi zinaenea.
Bwana, sio mchezo. So, party imetoka kama nilivyosema, naona TikTok pia, Instagram na nini. Uwepo wa mitandao kama TikTok ambayo of course umekuwa na play part kubwa sana kwenye kufanya ngoma ziende mjini na mitandao mingine. Unaona umechangia nini kwenye ngoma yako mpya Party?
Umechangia sana, lakini mimi na kwamba eti target yangu TikTok Party haijafikia. Ina maana kuna vitu hapa katikati bado navifanya, lakini nachohitaji tu ni wana wazidi sana kujirekodi hizo TikTok ili iende sana. Lakini naweza nika kwamba eti nahisi Party itakuwa ndo ngoma yangu ya kwanza kuniletea mwanga wa mafanikio ya muziki.
Okay.
Party ndiyo kazi yangu ya kwanza ambayo imesababisha mimi nione jina langu lipo kwenye trending yoyote ile popote pale. Nimeachia makolabu kibao na wasanii ambao wana majina, lakini sikufika hata trending ya nani ya Tabata. Unaona?
Yeah.
So baada ya kuachia Party, da ina positive comments nyingi sana.
Nimeona pia umetangaza dau hilo kwa watakaojirekodi, like kuna challenge inaendelea milioni 3 point something, nimeona unasema unaitoa kwa mtu ambaye pengine atakuwa selected, atakaye posti amejirekodi anaimba wimbo wako ama anacheza wimbo wako na nini. Hebu ongea kidogo kuhusiana na hiyo.
Yeah, ni kwamba Party Challenge inaendelea na ni challenge ya dola 1500.
Okay.
Si kwamba eti mshindi atapata dola 1500. Nilichokifanya mimi nimeweka dola 1500 kwenye categories tatu ambazo nimechagua dancers watatu bora, alafu DJs watatu bora, pamoja na ladies and gentlemen. Ninaposema ladies and gentlemen, nataka nimaanishe kwamba ni wale wana wanajirekodi vitu vyao Instagram, lakini wao sio DJs, wao sio dancers, lakini tu wanajirekodi vitu vyao wanaposti TikTok. Either anasikiliza au anafanya kitu kingine, ndio ambao nimewaweka kwenye hiyo category. So ni challenge ambayo itachukua kama mwezi hivi. Na alafu nachotaka kuambia tu ni challenge ya uhakika, Haina ubabaishaji.
Okay.
Ina maana haina kwamba eti haina ukabila, haina udugu, haina udini au kitu gani. Ina maana watakao announce ma winners ni watu ambao wapo more professional na ni zaidi ya majudges 50 ambao watashughulika na huo mchakato, yeah.
Okay. Sawa, so hapo ni $500 kwenye kila category.
Yes.
Wow. Na so far mwenendo unaonaje wa wimbo wako? Maana unasema ndio wimbo ambao unaona kabisa utakufungulia pengine baadhi ya vitu vingi sana. Mpaka sasa so far unaonaje?
Da kaka, unajua mimi Party ndo ngoma ambayo imesababisha nifahamu kwanza Boomplay. Nilijua Boomplay ipo, lakini ile kusema kwamba eti mimi niende Boomplay siku moja eti nicheki hata kazi yangu. Nakumbuka nilianza kutumiwa na mwanangu wa Nigeria siku moja wakati nimeachia kazi, ikawa ile top searched songs in Nigeria. Alafu ikaja tena na Africa. Hata sasa hivi ina maana toka nimeachia kazi hadi leo hii ngoma ina perform vizuri Nigeria. Ngoma ipo kwenye trending zaidi ya nchi sijui kama 12 kama 10 na ngapi imefika. Sasa ni kazi ambayo mimi mwenyewe nilisema da, hiyo kumbe mziki una raha hivi eh.
Yeah, imekusurprise.
Yeah, imeni surprise kwa sababu sasa hivi nahisi kama audio yenyewe ipo kama K 300 na uchafu huko almost K 400 ni ndani ya wiki 3 tu, imagine.
Yes, tunazungumzia views zaidi ya 400,000 hapo YouTube.
Hapo ni za Boomplay zile plays.
Okay.
Ya almost 400 hivi, 300 na uchafu.
Okay.
YouTube ina audio ina kama 100, almost 150, alafu video ina kama almost 140 hivi kama sijakosea.
Okay.
Yeah.
So far so good kiukweli, mwenendo ni mzuri sana. Nafahamu una ngoma zingine ambazo zina views nyingi sana, lakini naweza kusema Party kama unavyosema imeweza kukupatia njia kwenye platform nyingine nje na YouTube kama unavyosema Boomplay na zinginezo pia.
Yeah.
Unajiona ukiendelea kufanya sound hii kwa kipindi gani?
Sound unamaanisha hizi kama Afro piano, dance hall au
Kama hii ambayo tumeona kwenye Party, kwa sababu like kuna mabadiliko kidogo nayaona na muziki ambayo ina trend sasa hivi, na wewe mwenyewe umesema uweze kukimbizana na aina ya muziki ambao Bongo Flava wanaufanya na nini, watu wa Bongo Flava. Nataka kuelewa kutoka kwako hii concentration ama focus ambayo umeiweka kwenye kufanya muziki ambao umekaa ki west kidogo na nini, like unajiona ukiendelea kufanya hivi kwa muda gani?
Siwezi nikajua muda kwa sababu unajua muziki unabadilika na muziki una so labda 2024 kutatokea sound nyingine tofauti kabisa.
Yeah.
Alafu nikakwambia kwamba eti nitafanya huo muziki hadi mwisho, itakuwa ime make sense kwa sababu muziki unabadilika na unatakiwa ili uendane na soko.
Yeah.
Alafu unajua sisi ni watu ambao age si chini ya miaka 22 wala si chini ya miaka 20. Yuko tunagonga 30, yuko sijui wengine wapo 30 na uchafu, sawa. Tunatakiwa tuache na wao watoto wadogo kwa sababu ndio ambao wanasumbua sana mtandaoni kwa ku streams nyimbo zetu. So that's why nikasema kwamba inatakiwa niwe nabadilika kutokana na sound inavyobadilika.
Upepo wa mapiano vipi, haukuchanganyi au kuugusi kwenye kichwa chako?
Nini?
Upepo wa mapiano haukusumbui?
Upepo wa mapiano unisumbui. That's why umeona nimeleta party. Ukisikiliza party unasikia piano 30%, lakini unasikia kama kitu kingine si ya mapiano.
Yeah.
And still penda.
Okay, so mtu ambaye unaona labda kuna muda kama unavyosema mapiano ndo muziki ambao sasa hivi sio tu Tanzania, East Africa na baadhi ya nchi za Afrika. I mean, Afrika unaweza ukasema ni miongoni mwa sound ambazo zinafanya vizuri. Ufikiri kuja kufanya hiyo kitu maybe kwa siku za hivi karibuni?
Kutengeneza ngoma ya mapiano
Yeah.
inawezekana kwa sababu mwanangu yule nani Chris Beats kama mara tatu hivi asha kuniambia nataka nikutumie beat la mapiano, nataka nikutumie beat la mapiano.
Yeah.
So maybe ikatokea anaweza akanitumia beat hilo likawa kali alafu nikapita nalo.
Okay, so umezungumzia kwamba stock yako imeshiba, iko vizuri, una zaidi ya album mbili.
Yeah.
Unaweza tu, I mean, una plan ya kuja kutoa album this year ama EP whatever, like compilation ya ngoma nyingi kidogo, so moja?
Yeah.
No, mi nafikiria EP kwanza, lakini hata EP yenyewe sio sasa hivi. Mi nachokifikiria zaidi sana niachie kazi moja kwanza itembee. Kama hivi inavyotembea Party, nachokifikiria nifanye nini ili itembee zaidi ya hapa. So Party ikitembea sana, which means nitakuwa na audience kubwa ambayo itakuwa inafuatilia kazi zangu, itakayosababisha mimi kupata nguvu ya kuachia EP na EP inatembea. Sio unaachia EP umeweka kubwa au umeweka nani concentration kubwa sana kwenye project alafu isitembee, itakukata. So mi nachohisi sasa hivi ni kukusanya kwanza audience. Nikishapata hiyo audience, kama ni EP, kama ni album, tutaachia.
Sawa, tukiwa tunaelekea kumalizia, nataka uambie, inawezekana kuna watu wamesikia tu kuhusiana na hiyo challenge lakini hawajaelewa wanaposti, wanafanyaje, wanaweka hashtag nini, wanamtag nani na vitu vingine.
Eh bana, challenge inaendelea. Kadri tulivyozungumza ni dola 1,500 hiyo itakayogawanywa kwa winners wote. Cha kufanya unaenda TikTok, una search Rhino the Don Party, una use sound utakayoipata baada ya kusearch. Ukiuse hiyo sound basi haina shida, mimi nitaiona kwa sababu clip yako itaonekana kwenye zile klipu za watu wengine waliotengeneza za Party. Najua kuna watu wengi wanafanya challenge lakini wana download ngoma sehemu nyingine alafu wanakuja kuileta, tuseme kwa mfano kapenda verse akajirekodi verse, zile sizipati. Ni must mtu mwingine kwamba eti mtu kafanya challenge ya kazi yako, lakini ukienda pale TikTok ukisearch Rhino the Don Party, ukiuse ile sound, it's easy kwa mimi kuiona.
Okay. So kwa watu wa TikTok fanyeni hivyo, changamkieni. You never know, dola 500 inakuangukia sasa hivi, unazungumzia milioni 1 na ushare hiyo, sio hela ndogo, au sio bwana? Bwana Rhino, anything utasikia kumalizia kwa, I mean, una feel kumalizia kwa wanaokutazama sasa hivi kuhusu Party, chochote kile, pia kuhusu wewe mwenyewe, akaunti yako ya Instagram kama unaweza ukaitaja, TikTok pia na vingine.
Eh bana, ndio hivyo tumeachia project yetu mpya hiyo Party. Inapatikana kwenye mitandao yote, kideo kipo YouTube, endeleeni kuview and then Party challenge ndio hiyo inaendelea, tutishe sana wanangu. Shukrani sana.
Instagram majina, TikTok
Rhino the Don _the_don.
Okay, na TikTok pia.
Facebook, Spotify, Boomplay ni Rhino the Don. Unajua huko hakuna cha underscore.
Yeah. Bwana, haina noma mwanangu. All the best, na subiria kuona mafanikio ya Party kwa sababu naamini miongoni mwa ngoma ambazo zitakufikisha sehemu kidogo.
Shukrani sana.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa napiga story na Rhino the Don kutokea USA. I hope umepata baadhi ya vitu, lakini pia make sure unakwenda kusupport kazi yake mpya imekwisha toka, ipo kwenye digital platforms zote. Unapenda YouTube, unapenda Boomplay, Spotify na mitandao mingine ambayo inauza muziki, basi unaweza ukaenda kuipata Party huko. See you guys next time.